Fimbo na fimbo bazobeta biso imechapwa ila tumechapwa sisi.
Fimbo hazijachapwa leo. Yaani mmechapwa nyinyi.
Yeah. Unajua ifike hatua tuseme tu kwamba ni kama vile Yanga ndio anaandaliwa kushinda hizi mamachi.
Inauma hiyo.
Unajua timu leo imecheza bien sana. Kweli mtu anamwenyewa penalti mbili. Unajua kuna ile moja sasa kweli ulipitiwa mbili. Goalkeeper anatia mpira ishatoka bado unaruhusu mpira iendelee kwa sababu ni goli una nani. Kwa hiyo kiukweli machi wa leo ilikuwa ni machi wa machangamoto. Referee Ramadhan Kayoko anajua kitu alifanya. Ndio alikuwa
Wazungu wanasema is not fair.
mchezaji saa 12 ndani ya uwanja siku ya leo.
Huyu ana
Tofauti na hapo machi ilikuwa bie sana.
Lakini
Tangu naanza kuangalia dabi sijamuona Pacome mimi anapotea uwanjani.
Kweli, yani huyo ameongea kitu kikubwa.
Ila leo hamna kitu alifanya.
Kweli. Zengeli.
Hamna kitu.
kwa mfukoni.
Haonekani kabisa na
Pacome Zouzoua. Hata Azizi leo hamna kitu alifanya kwa sababu ya midfield.
hata Zengeli mimi sijamuona kabisa.
Ila sasa pia kitu ambayo pia ingine ilifanya Yanga wakarudi mchezoni ni pamoja na kutumizia wachezaji wetu Kagoma, Abdulrazak ambao alikuwa mwenye kiwango ya juu sana leo, ikafanya sasa tuka nanili pale, na pia refali filimbi yake nayo ikaweza kutoa ushindi upande wa pili.
sana.
Nafikiri machi ijayo amona haja wa refali kama penalti inapeta kama vile tuko tunacheza mamacho ya nyumbani mafaulo aile. Sasa maana wa refali iko wapi?
Sio kama safu ya ushambuliaji ya Yanga ilikuwa bora.
Safu gani mama?
Hamna sawa.
Safu ya ushambuliaji ya Simba imecreate chance mbili ambayo ingetengeneza penalti, refa anang'ata filimbi. Utasemaje tunasema kitu gani? Safu ya kwao iko bien. Pona nini?
Sawa sawa.
Mbili pale ndani mtu anavutwa hivi. Hata kwenye daladala mtu avutwi vile.
Na mpaka goli limefungwa offside.
Hata mwenye daladala wa Bagala mtu avutwi vile.
Goli la wazi kabisa.
Ila mtu amevutwa ndani, refa
Hadi goli
Goli letu fa kakataa lile kwa zuri
anaitoa nje. Nje. Mtu achezea follow pale, kanyaga miguu.
Kapigwa pasipokuwa na mpira, kapigwa kipepsi karuka chini.
yule alipata watu wa mada
Isande nini? Machi ijayo nafikiri sasa machi ijayo ikitokea machi wa Simba ambayo iko nakuya na watani yetu, haina haja ya kucheza, wape pointi 3 na magoli 3 ili wafurahie bien.
ndio maana yake, ndio maana yake, ndio maana yake, ndio maana
That's right. Sawa sawa.
Nini manake unaandaa timu, unafanya maandalizi wa juu sana, alafu anakuya mtu mmoja tu na filimbi yake pale.
yake.
Kuna muda amekaa njiani hivi mwenye movie. Ushaona refa anakala njiani. Movie ya goli inamgonga pap.
Anaharibu.
Manake nini?
Kitu mara kibao
Refa anakala pembeni anaangalia movie kwa nyuma, yeye anakala mbele.
Anazuia.
Kama vile unanioji hivi, niko mbele yako uko mbele yangu. Yeye ndo refa anakala mbele. Ushaiona hapa. Tunaomba hata ripoti ya refali. Safari tusomewe mbele tuone maelekezo yake, utetezi wake, kitu gani ilimfanya zile zikawa sio penalty. Tuone ile ambayo inapelekwa mwenye kamati ya waamuzi, na sisi tusomewe, pengine si hatujui football.
sana
Hatuoni, atuambie.
Pate maelekezo hapo, tumtafute Othman Kazi.
Yes, sasa ishafikia hatua oh, makosa ya binadamu, makosa ya binadamu. Binadamu gani? Basi hapa duniani Kayoko ndio binadamu anaongoza kwa makosa nyingi kuliko hata shetani.
duniani kote
Kuliko hata shetani.
Kweli kweli.
kote kote.
Kila siku yetu, alafu yeye ni match versus Simba. Esa ye, angalia mwanzo. Match versus nani?
Alama 5 sasa hivi tofauti na watani.
Sasa si ndio mtu analea ubingwa? Ubingwa na mafootball wa kawaida, mtu gani atachukua mama? Hamna mtu atachukua. Hamna mtu atachukua.
Kweli hamna anaweza kuchukua.
Ila yote yote ukiangalia hata timu yangu mimi nimeangalia, nimependa sana jinsi ambavyo
Kwa namna ambavyo amecheza leo kwenye kikosi cha Simba, nani ambaye kama ni uchezaji bora ungempa yeye?
nimevutiwa sana na Joshua Mutale jinsi anacheza.
Mutale kapiga kazi, kapiga kazi.
Nimependa sana Kagoma, Abdulrazak,
Kibu Dennis.
Kibu. Kibu isingekuwa Kayoko, Kibu alikuwa man of the match leo.
Kibulo kawaka.
Kweli.
Eti anaweza kumpa Mzengeli.
Leo kila mtu alikuwa anamwandika Kibu.
Mzengeli kacheza mpira gani?
Kapoa Nzengeli.
Unampa man of the match. Kacheza mpira gani huyu Mzengeli?
Wanamupa max match.
Sasa kwao.
Yaani Yanga inafanywa kama nini?
Ndo maelekezo mpaka man of the match na yenyewe pia inakuwa kwa kitu gani? Inakuwa kwa maelekezo. Match iliyopita Boka alimkanyaga Kijili ndani wa kitu gani? Ndani wa box, refa akapeta. Match hii Boka amemvuta nani?
Muone shetani anacheka.
Huyu mnafiki huyu shetani wa Yanga, huyu mnafiki sana.
Uko naona anafanya kitu gani? Huyu mfiwa anayo mawazo, amefiwa
Shetani.
Mwache bwana.
na clash wake.
Sasa kwa nini unamtoa huyu?
Tika hii.
Mwache. Huyu rafiki yetu unamtoa.
Amefiwa na crush wake.
Hana baya huyu.
Clash yake.
Hajawahi kuwa na bahati
Mvute hapa aje.
Huyu hana baya.
wake. Yeye wewe ongea ongea.
Amefiwa hapa, mfuko wake amebeba kitu gani? Ndio
Hapa hamna vita.
Tulia. Huyu anaga baya bwana.
Hapa hamna vita.
unajua kitu gani amebeba?
Umebeba nini?
No, subiri wewe.
Watu wanaenda machinjioni, mabuchani kununua tunasema maini, paja, mani. Ye anachukua mazaga za mbuzi, pona nini? Za ng'ombe huyu mtu. Tika hii.
Sawa sawa bana.
Shetani, unasikia ujumbe wako?
Tika hii.
Unajua ni nini? Ngoja kwanza tuongelee soka. Kikweli tu naomba unipe muda. Na wewe umeongea. Wao wanasingizia kocha na refa. Na waulizeni swali.
Kocha haja.
Nimwapigeni mara 4 mfululizo zile 3-2 refa alikuwa anawabeba.
Sasa
Naomba alijibu hilo swali.
Ndo hapa ndo unaona kweli hawana kumbukumbu.
Ongea ya leo haya.
Katika machi zote ine ambayo Yanga, katika machi ambayo Yanga ameshinda, machi gani ambayo refa akwabeba? Machi gani ambayo refa akwabeba?
ukumbushe.
Subiri basi. Simba mama ngoja.
Yote yote tuseme kitu yote ya yote.
Simba ngoja.
Subiri, umejiandikisha lini?
Ndio. Nimejiandikisha kupiga kura. Mimi ni Mtanzania nimejiandikisha.
Lini?
Tuongelee kisoka. Usitaki unanijua mimi cheti changu.
Basi subiri kwanza. Mimi naongea tena kama mtoto ya mama umejiandikisha.
Amekuuliza umejiandika.
Watoto wa mama.
Tayari lazima tumpigie kura wajumbe wetu, wenyekiti, mama tayari nishajiandikisha.
Aha, na tuambie wale ambao hawajajiandikisha pia kwamba lazima tufanye maamuzi.
Ehe.
Wa Tanzania lazima mfanye maamuzi. Leo tuko hapa, mimi niko Simba nimefungwa, Yanga hapa ameshinda, ananitania, simurushi ngumi, simutemei mate, tunatoa kila mtu aenda nyumbani kwa sababu ya amani.
Ni uongozi bora.
Sasa hii tunaongelea soka ya Tanzania ezalikolo iko juu sana kwa sababu Simba walichagua viongozi wazuri, Yanga walichagua viongozi wazuri, TFF panao viongozi wazuri. Maamuzi za kuchagua viongozi imefanya soka imeenda juu. Sasa hii Tanzania inaenda mwenye uchaguzi. Sasa hii iko katika hali watu kujiandikisha, kupatana na ile daftari. Watu wakijiandikisha na siku ya tarehe 27 na President Samia Mama Suluhu Samia amesema hiyo siku hamuna kazi.
Yes.
Siku unaamuka unaenda kupiga kura, unakuya,
Thank you.
Rudi kulala.
unachagua kiongozi, unarudi nyumbani.
Thank you mama.
Unaweza isiwe rahisi wewe kumpata mbunge yako kwa telefoni. Inaweza isiwe rahisi wewe kuongea hata na rais au hata waziri, ila ni rahisi wewe kumfikishia matatizo yako mjumbe ama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hii unaona umuhimu wa namna gani kuweza kuchagua kiongozi. Fanya maamuzi wa Tanzania. Mtu kama unaweza toka Shinyanga, wa Mwanza, wa Mbeya kuya kuangalia macho ya Simba,
Leo umetupa mtu Bakongo.
kuya kuangalia macho ya Simba na Yanga, unashindwa vipi kutumia dakika 10 kwenda kujiandikisha, dakika 10 kwenda kupiga kura kusema tu unamchagua? Ila usichague mtu kwa sababu ni kabila yako. Usichague wa kiongozi kwa sababu ni Simba au Yanga.
Au dini yako.
Yes.
Usichague kiongozi sababu ya itikadi ya chama yake. Kiongozi yule ambaye unaona ataleta maendeleo ya bie sana, ili tuendelee kufurahi hivi kama jinsi tunafurahi.
Maendeleo yako.
Amani ikiwa mtaani, tutaweza kuya kuangalia match, au sio jamani?
Yes.
Amani ikiwa bien, tutaweza hata kufurahi na kuenjoy na juu na juu sana. Kwa hiyo hii uchaguzi ya juu sana.
Tutaenjoy sana.
Hiyo ya juu. Master Nanga huyu yuko na mazaga sasa haya.
Asante.
Mazaka sitoi bana.
Mazaga unaenda kupika?
Naenda kuyara, nishamaliza kazi. Kazi yangu ilikuwa nataka nije ni utani wa jadi ambao umeandikwa kwamba lazima timu ambayo kidogo imepesa tuitanie. Kweli yamo humu. Au nataka niatoe?
Sema kuna changamoto sana ya watu ya Yanga.
Ngoja.
Unapenda nyama gani kula?
Mbuzi, maini, utumbo, paja.
Maini, paja, mama
Nyama ya kuku mimi ndo napenda.
nyama ya kuku. Ila sasa wenzetu wa Yanga wanapenda kula mazaga, sehemu za uzazi ya wanyama. Kweli, eza akili kweli. Unamchukua mbuzi, unamchukulia tu mauaji, unamfanya hivi. Wewe una haja ya paja, maine, steak, unataka mazaga kweli? Kobota mwana mobali zala maile, bazala maile te. Mobimba ba
Biabie unaenda wapi? Biabie dada, mimi nataka niwaambieni wana Simba.
Ya bei.
Sawa. Najua kweli Simba kacheza mpira mzuri. Tuwapongeze. Simba kajitahidi.
Bana, mnasikia maua yenu?
Yaani hapo sasa tunaongea kisoka. Mimi naongeaga maneno ya fact, lakini leo naongea kisoka.
Mpira umechezwa bwana.
Simba kaingiza timu watu 11. Kacheza kipindi cha kwanza Simba kacheza mpira mzuri tu. Ila sabu ile aliyokuja kuifanya ndio ilikuja kuumia.
Maumivu.
Lakini Simba msiumie sana, goli mimi nilipata kitabu. Kwa kifupi beki kakaba, nimelitafuta. Simba sio mbaya, shirikishi ile mechi momu ile icheza ile ya Gaddafi ndio ilikuwa timu ambayo Simba iliyomsumbua. Mwaka huu Simba shirikishi mtaenda mpaka nusu. Kwa kikosi chako nimekiona sio kizuri, ila jua kwamba kuna timu inaitwa Konki. Konki ya Jangwani, hiyo timu itawafunga mfululizo mara 30. Mko vizuri. Azam mwaka huu namba 2 no, akamati. Simba imekuja.
Bana, wana Simba mnasikia?
Wenyewe wanaelewa anachokiongea ni ukweli. Ni ukweli, wanajua kabisa huyu anachokiongea ni ukweli. Unavyomwongelea Ateba, Ateba kaja na kufungua mguu wake alila anakufa. Hiyo ni ukweli, kaja kamuua mwingine. Huyu Ateba yuko sawa, siwezi, ana miguu miwili anakimbia mdogo, lakini anakutana na ukuta wa nani? Wa Baka.
Anakutana na ukuta wa nani? Wa Jobu. Hilo ndio linakuja kuwa tatizo. Kwa kifupi, Simba mmecheza mpira, dabi ya leo imekuwa konki, zile tano mmezizuia, ongeleni. Na pia huyu kocha wenu inabidi mumwambieni ukweli, hawa anaangalia sabu. Huwezi kumtoa nani aliyemtoa Kibu. Kibu unamtoa unataka umweke nani? Kibu ni mchezaji alinikanda mpaka leo na maumivu ile mechi ile pubu kipindi kile yuko nani yule beki wao. Kwa kifupi, Simba mko sawa kwenye ligi mwaka huu. Mwaka huu Azam lazima toke kwenye hii namba. Tunaenda wote klabu bingwa. Ila Yanga mfululizo mara 30 inachukua ubingwa. Na sasa niongee uongo. Naongea uongo, naongea.